Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, leo tarehe 3 mwezi wa 5 2025 tumekuwa na mkutano na all branch pastors, ijapokuwa baadhi yao hawaja attend, na wale ambao hawaja attend hatujajua ni kwa nini, lakini tumeketi tukazungumza kama familia moja, na hii ripoti inaenda hewani kwa ajili ya washirika na pia kwa ajili ya viongozi. Ile ambayo imesababisha tukaita mkutano wa dharura. Mwaka uliopita wakati kama huu nilikuwa jela, na nilikuwa kwa jela kwa makosa ambayo sikufanya, na wakati huo niliingizwa ndani na maneno yakaenda sana kwa kosa ambalo hatukujua, na New Life ilifungwa wakati huo. Nikaendelea na kesi karibu miezi kadhaa, lakini baada ya siku 7 kama siku ya kesho tarehe 4 mwezi wa 5 niliachiliwa huru, lakini kukawa nimeambiwa nisizungumuze kwa kosa ambalo sikufanya na New Life haikuhusika, lakini ilisemekana tulihusika na ilitugharimu gharama kubwa sana. Na nyinyi washirika mlidharauliwa, mlitukanwa, mlisemwa maneno mazito sana kwa yale ambao baba yenu hakufanya na hata hao wachungaji hawakufanya. Baada ya miaka 2 serikali ikatupa barua kwamba sina makosa na faili yangu imefungwa. Baada ya miaka 2 hiyo hiyo mwezi wa 4 serikali imeturudishia barua yetu ya kufanya huduma rasmi. New Life imesajiliwa kwa sababu wamechunguza for 2 years, wamegundua tu kuwa na makosa. Kukaanza kuinuka maneno kuhusu makanisa tena, mwezi huo umeisha mpaka wikendi hii. Lakini tukasema kuna baadhi yetu ambao walifungua makanisa na mimi sikuwatuma. Baadhi yetu walibadilisha makanisa kutoka kwa wazazi wao wa kiroho kuja New Life na mimi siwajui. Na wengine pia wachungaji branch pastors walifungua branches ambao mimi siwajui. Na jambo likitokea kwamba pastor huyu amefanya makosa, tutakuwa tumekosea serikali ambayo imetuchunguza ikatupata hatuna makosa. Tutakuwa tumekosa uaminifu. Maana kanisa lolote ambalo liko na maono ni lazima iweke mikakati iliyo bora kwa ajili ya wachungaji na washirika. Washirika si ng'ombe. Washirika ni wanadamu na ni wasomi na ni watu wa Mungu ambao wanastahili heshima. Kwa hivyo kama serikali imetupa nafasi ya kuwahudumia, tuheshimu serikali na tuheshimu kanisa na tuheshimu washirika. Kwa sababu hiyo tumeketi kwa pamoja. Kanisa la New Life isiwahi patikana na jambo lolote la makosa kwa mimi kiongozi kupuuza. Maana kiongozi anapewa certificate na anateua watu. Makosa ikifanyika kwa branch anaulizwa yeye. Na wewe mshirika, naamini ya kwamba haungetamani kuona kosa likitokea. Na pale ambapo unashiriki unastahili heshima na haustahili kukutana na jambo lolote ambalo si nzuri. Hiyo ndio maana nimewaita hawa wachungaji, tumeketi, tumeongea, tukaelewana na tukaja na mambo matatu ambao nitasoma, lakini sababu unajua tuko na several branches. Kama vile unaona makanisa mengine makubwa huwa wakifanya mkutano na wameelewana, huwa wanasema sisi kama kanisa tumefanya uamuzi huu. Jambo la kwanza, uamuzi wa mkutano wa wachungaji siku ya leo tarehe 25, tarehe 3 mwezi wa 5 2025. All branches that are called by the name New Life Prayer Center and Church But were not officially opened by head church authority to be closed. And the said branches affected should attend a 3 months mandatory training hapa. Hao wachungaji waje hapa ni walee, alafu niwape vyeti rasmi waende walee hayo makanisa, ili mtu asifundishe desturi ambayo sio ya hapa. Na kama sivyo, mtu akifanya makosa haujui huyu mtu anayekulea ni nani, ametoka wapi. Alafu jambo la uchungu ni kwamba simjui. Akikukosea utasema pastor, yule mchungaji umetutumia hapa. So hilo jambo ndio sitaki, na sitaki nikosee serikali, sitaki nikukosee mshirika, na sitaki nimkosee Mungu. Yeyote ambaye angetamani kufungua branch na aje hapa malezi ya 3 months, mimi nitampa makao ya kuishi, halipi. Stima nitampa, maji nitampa, allowance nitampa ya kuishi na kukula. Naamini nimefanya a very big favor. Hakuna mtu anaendanga training na analipwa. Kama vile niko na wengine ambao nawalea saizi, ndivyo hao nitawalea. Pastor, kwa nini zifungwe? Haujui makosa gani itatokea kutokea sasa, na ikitokea tutaenda wapi kwa huyo? Na isipofungwa, nimempa ruhusa ya kuandika jina lolote lile ya mchungaji yeyote ili asifunge. Mwingine anaweza kusema mimi sitaki kufunga. Nimemruhusu kujiunga na any ministry kwa roho safi, lakini asije akasema New Life, kosa likitokea sisi ndio tunaumia. Branch pastors wote watapata official letter ambayo inawapa appointment huko mahali wako tarehe 15. Kwa hivyo pastor wako ni lazima yeye kwa ofisi yake ama kwa kona ya kanisa kuwe na hiyo barua hapo, ama akae nayo mahali akiulizwa anaweza akaitoa. Kwa hivyo uko na ruhusa ya kuuliza pastor wako, pastor, naomba unionyeshe barua kama wewe ni wa New Life, ili mtu asije akaandika ni wa New Life akafanya ukora mkaumia. Singetamani mtu aumie na singetamani serikali iumie kwa makosa ambao ni ya mtu, wala singetamani washirika waumie. Unaweza ukauliza pasta, naomba barua ambayo inasema wewe ni wa New Life, nionyeshe hiyo kitu. Sababu nyinyi watu wa Mungu mungetamani turudie pale yale ambayo tumepitia, ile gharama. Kumbukeni matusi na machungu na mapito tuliyopitia. Hata serikali kutupa ruhusa kurudi kuhubiri, pia tuheshimu hiyo serikali, na tusipoiheshimu hatuwezi kulaumu serikali. Mimi naiheshimu serikali. Number 3, all government office of the area, OCPD, OCS na chief of the branches where we have New Life watapata notification letter ambayo inawaambia New Life iko hapo chini ya fulani. Na ikiwa hiyo New Life iko hapo na government haina barua ya kunotify kwamba New Life iko hapo, government yatakana ipate barua ya kuambia hakuna New Life hapo, na huyo pastor anakon watu ili kusiwe na kasoro hapo. Kwa hivyo all government offices of that area watapata barua ambayo inawadhibitishia mimi Ezekiel nimetuma huyo branch pastor hapo, ili jambo lolote likitokea, vitengo vya serikali visije vikaita media, hii ni New Life nyingine. Yatakikana adhibitishe yeye kama hiyo ni New Life, ako na barua hapo, na huyo pastor ako na barua, na chief na OCS na OCPD awe na ruhusa ya kuenda kuuliza huyo pastor, nipe barua ambayo umepewa na New Life, ili watu wasifanye vituko isemekane ni New Life. Hata na sisi tunahitaji heshima na tunahitaji amani. Tumepitia uchafu mwingi na mapito mengi. Isiwe vyema kila matope ni New Life. Kwa hivyo hatutaruhusu. Kwanza sisi ndio tunachukua hatua. Sisi wachungaji tunajikagua, Alafu tunafanya uamuzi. Kila mchungaji awe na barua. Na area OCPD or area OCS na area chief ataletewa barua. Hiyo itamsaidia kujua hii kanisa iko hapa imeandikwa New Life ni ya kweli, sababu nyinyi washirika mnajua there are a lot of New Lives ambao zimejengwa na watu wanafanya vituko na sio New Life. Ni lazima turekebishe tusije tukachafuliwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, kuna mengine mengi ambao tumepanga, lakini tutawaambia at the right time. Kwa sasa hayo mambo matatu tumetenga kwa ajili ya kuheshimu watu wa Mungu, kwa ajili ya kuheshimu serikali, na sio serikali ya Kenya tu, hata serikali ya Tanzania ni lazima, ama Uganda. Uliza huyo mtu ambaye amefungua New Life. Austria, uliza huyo mtu nani amefungua hii kitu, nipe barua, ili jambo lisitokee tukaaibisha washirika ambao wametuamini sisi ni watumishi wa Mungu, na tukaaibisha serikali ambayo imetupa ruhusa ya kuhubiri. Ni sawa watu wa Mungu? Kuna mtu anaiunga mkono, lakini kuna mtu anapinga. Kama unapinga tu nainua mkono. Asante. God bless you so much. Tunarudi kanisani, hata mimi najiandaa naenda kanisani sasa hivi. Pastor Sara anahubiri. Tulitamani sana tuwa brief ama tuwajulishe yale ambayo tumepanga na kama kanisa tumepanga jambo hilo. God bless you so much. Bye for now. Lakini tukutane Jumapili. Jumapili ni kesho. Eh? Karende? Oh, tarehe 4 ni kesho. Tukutane kesho. Kama Mungu alinipa kitu nikugawie. Tumekuwa hapa wachungaji wote na tumeelewana. Thank you so much. Bye for now. Shalom. Tukutane ibada, ninakuja huko.